Watanzania hatujazoea matatizo. Yule anataka kutuletea matatizo lazima apate matatizo yeye kabla sisi hatujapata matatizo. Na ndio maana nimekuja tuzungumze, sababu najua hapa kuna Wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, kuna watendaji wa kata. Nyinyi ni viongozi muhimu sana kwenye swala zima la uhalifu. Na huwa nawaambia viongozi wenzangu wa polisi lazima tuwaheshimu sana. Ni aibu sana mwenyekiti wa serikali za mtaa anakuja kituo cha polisi anazungushwa. Ni aibu sana mtendaji wa kata anakuja kituo cha polisi anazungushwa. Ni aibu sana mtendaji wa kijiji wa mtaa anakuja kituo cha polisi anazungushwa. Hawa ni viongozi muhimu sana katika swala zima la kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo niwaombe sana, tunaporudi kwenye maeneo yetu tujaribu kuangalia, kuna hizi shule za nursery, sijui nursery school, kuna hizi shule za madrasa, kuna hizi shule za namna gani, na mitaani kule ndio uhalifu unafanyika. Mitaani kule madawa ya kulevya ndiko yanakuuzwa, ndiko yanakoletwa, yanakouzwa. Mitaani kule kama ni ujambazi ndiko unakofanyika. Mitaani kule kama ni mafunzo ya ugaidi ndiko yanakofanyika. Lakini mitaani kule kuna viongozi wa mitaa. Kuna mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wake. Ndio swala huwa najiuliza. Kama mimi ni mwenyekiti wa mtaa, kazi yangu ya kwanza kwenye mtaa wangu, kazi yangu ya kwanza ni amani na usalama kwenye mtaa. Kazi ya kwanza kabla sijafanya mambo mengine ya maendeleo, kazi yangu ya kwanza ni ulinzi na usalama kwenye mtaa. Sasa kama mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa ule unanitegemea mimi. Sasa kama mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa ule unanitegemea mimi kwenye swala la usalama na mambo mengine. Alafu kwenye mtaa wangu ndio una bangi inauzwa kama kaya, gongo kama kawaida, ugaidi kama kawaida, mambo yote ya hovyo yanafanyika kwenye mtaa wangu kama kawaida. Na huyo mwenye mtaa, mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa wapo. Maana yake nini? Maana yake mwenyekiti wa serikali za mtaa na mtendaji wa mtaa, wale wote ni sehemu ya kosa, ni sehemu ya wahalifu. Kwa sababu siku zote ndugu zangu, kwenye uongozi ni lazima uache alama, na uhalifu unafanyika kwenye mtaa wako upo, na wewe upo. Niwaombe sana Wenyeviti wa serikali za mtaa na watendaji wa mtaa, msiwe viongozi wa mtaa kwa maslahi yenu. Naomba nirudie, msiwe viongozi wa mtaa kwa maslahi yenu, mwe viongozi wa mtaa kwa maslahi ya Watanzania.
Tunafanya kazi vizuri mitaani, kama nilivyokuambia, tuna kikosi cha polisi jamii ambacho kiko imara katika kata ya Mabawa. Tunashirikiana vizuri na OCD, tunashirikiana vizuri na OCD, lakini changamoto ziko kama tano. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa IGP, kuna uhaba wa magari katika jiji la Tanga. Hapa ndipo tunapofanya tumsifie Mheshimiwa OCD na wasaidizi wake, tunapotokea matukio wanatumia magari yao binafsi kuja kwenye matukio. Changamoto ya pili katika ulinzi shirikishi, ndio maana ulipouliza mitaa na ulinzi shirikishi, watu walisita. Asilimia kubwa ya jiji la Tanga mitaa mingi haina ulinzi shirikishi, kwa sababu vitendea kazi hatuna. Ukivitaja ni vidogo kama ulivyokuwa uko jiji la Tanga. Hatuna filimbi, hatuna uniform, lakini pia hatuna vyanzo. Na ukichukulia sasa hivi wahalifu wa sasa hivi, Mheshimiwa IGP, wamekwenda juu zaidi, wanatumia vyombo vya moto.
Sisi tunaweza tukawa.